Brother mpenzi mtazamaji, ikiwa basi harakati tu ni za kukuandalia filamu, ikiwa yani ina maana ni design nyingine moja kabambe tena zaidi.
ಎಲ್ರು ನಾನು ನೋಡ್ಲಿ ಅಂತ
Hali alibodugoro walala yae duguru duguru, unacheza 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 na nani? Chunga sana. Kutoka upande wa Qatar, mrembo kwa jina la Jackie ananifahamisha kuona kwamba yuko inadi mbaya re. Jackie ama ukipenda Jackie ananifahamisha yuko inadi. Magaidi kama hawa ati mnaenda kuta wewe uko na Jackie. Jackie amefanya nini? Je, alinyamba. Wallahi yai. Asante sana. Sasa timutu je alinyamba wakiwa shule. Hiyo shule hainyambagwi. Hapana, inanyambagwa na watu specific, kisha wanamleta kwa uwanja kidogo hivi. Kumbe kijana wetu aliletwa kwa uwanja, na si ati ni uwanja wa kuchoma mahindi, si ati ni uwanja wa kuati kufanya si ati ni uwanja wa kukarangia mitura. Hapana, ni uwanja aweze kuona upande wa kando. Na magaidi wakamwambia sio kesho, hapana, ni this time round, na ni lazima tuweze kukupenda. Lakini majungu, hata mkuje 300, hata mkuje 10,000, hata mkuje 700. Sasa walikuja na ujinga, alileta zile, yani wale watu unasikianga wa kijiji. Sasa tukupiga kijana wetu ni kumralia juu wote wote, lakini wachunge wanacheza au wanacheza na nani? Wako kando. Inaketha inakemaina ithako ihunyoku walala yae matulibotoro walala yae wako kando. Kisha kumwambia mimi ni soja na sitakange story mingi, na sio soja kujiita tu, lakini ni usoja wenye na bao uko kwa damu.
ನಾನ್ ನೋಡಿದ್ರೆ ಯಾವತ್ತಿಗೂ
Na hawa masoja wako, tafadhali na kuomba siku nyingine ukisema nikutumana, tafadhali nitumie mama senari wenye na ambao wako na maji, yani wale mama senari wenye na ambao wamekura, anawaona kando one by one. Kijana wetu hataki mchezo wala yai. Na hii si eti ni mara ya kwanza, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumbe ukiwa umetulia tu design kama hiyo, kuna jamaa hapa aliona umepepetwa sana, akaamua kupigia wana polisi na huko upande wa kando, chika design heli limo wala yai. Asante sana atike walalayai maridadi hali alibotramini jakie bukuru makondo wai wakuwa wote kufa chamare walalayai wote wote Martini Boroti, Martini Boroti unanigonga Martini Boroti. Sasa alichomoa kibui, ndugu brother mpenzi mtazamaji, amini usiamini, alichomoa kibui design kama hiyo, kisha akamwambia Martin Boroti, kuwaidi gonga siku nyingine, na huyo ndio mdozi. Anagonga mdozi, unakuja kupiga, unakuja kukuta, unakuja kukuta nani siku nyingine, tafadhali kabla mchakuta ulizeni na uweze kupiga confirmation kuona kwamba mnakuja kukuta, mnakuja kukuta nani. Lakini kidogo hivi right on time, kabla magaidi waweze kuwa wakiwa kando cha mshono, wana polisi na kikosi cha wana polisi wakajaja na wakaambia kijana wetu kuona kwamba this time round magaidi wakasema ke nini, kijana amekamatwa, lakini hata hizi aliweza kuwa akipatiwa zawadi.
ಬಂದೆ ಬಿಟ್ರು.
Kuta akaulizwa nini mlikuwa mnafanya? Hapana, tulikuwa tunacheza bano. Kama mlikuwa mnacheza bano kwa hivyo sasa mimi nikasema sorry. Kusema sorry, wakaona wakahepa. Hao watu kumbe wanakaanga hapa. Wakakuja wakasema kuna kwamba huyo yule ndiye alisaidia yule mwanapolisi kuiba bibi yake kwao na akampelekea akaoa. Familia kina msichana ilikuwa imemkataa ati amezeeka. Sasa yule na yeye akaenda akaiba msichana na akampeleka. Sasa hata huyo akamatwi na sio zawadi ya kwanza. Sasa baada ya kuwapepeta design kama hiyo, magaidi walienda na wakawa mabeshte, wakasema kama wewe ukamati, wewe ndiye mdozi. Asante sana ndugu brother mpenzi mtazamaji, bado ni wako Tio Priyanking Dini, Tio Priyanking Dash, Tio Priyanking Africa. Kumbuka kunifollow kwa upande wa Facebook na uniambie unanipata kutoka upande gani ili niweze kukusamrimia. Ikianza nyingine moja kabambe tena zaidi, dogo brother mpenzi mtazamaji, bado naona Kwamba basi wanavuna Enterprises, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wako inadi mambo mbaya, yani wanavuna Enterprises wako omtaa kusema mambo pesha wala ya tuko brother mpenzi mtazamaji, na ikiwa basi design nyingine moja kabambe mashoto kaskazini magharibi Korea. Kijana wetu alipendezwa na Kamanzi, Kamanzi kuconcentrate na yeye kakapata accident. Ai, kijana wetu na venye alikwisha kanoki by Maruko Faiz akuja akasema, we huyu ni sistangu, na mpeleka hospitali, na basi ikawa ni mbio mbio, akachomoka na manzi na akamwelekeza upande wa pili hospitalini walalaya. Lakini wakiendelea tu design kama hiyo, kufika hapa manzi alifungua macho, ona Manzi amegongwa vibaya tena zaidi na amepelekwa ICU. Ndugu brother mpenzi msomaji, kijana wetu kufika hapa akaambiwa yeye anaweza achwa, lakini Manzi alimwambia namna gani? Sikiza.
Hello.
Walala, Manzi wetu akamuita, we uka nie mimi nie mimi kuja. Kisha akamwambia sikiza karuga nani. Asante sana. Kijana wetu by the look of the eyes, yani akabrobro na mwenzi wetu amegongwa na accident, yani amepatwa na accident. Cheka kimapenzi, asante. Goye ati napendwa. We niki ke mgogo ke we hujasikia nani love ni hata hizo quality. Mimi hata sikuwa nimeongea kuhusu ati napenda msichana aendaye kanisa, hapana. Huyu msichana kama anakulaga vibaya, mimi napenda wasichana wote wanakulaga vibaya. Kama anavaa trouser, wasichana wote wanavaa trouser. Mimi sikuwa nimesema wakae vizuri, hapana.
ಇವೆಲ್ಲ
Hey, we mimi hata usiniambie tena.
ಬೇಕು.
Allah. Sasa kijana wetu kuambiwa ati manze tu kumwambia I love you, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kijana wetu aliamua namngojea atoke hospitali nimpeleke nyumbani. Kama ananipenda hii na mimi nishampenda hii, uno mwaka maituone. Yani akaamua arudi kwao. Sasa baada ya saa moja anakuja anauliza daktari, mrembo ako namna gani? Kaa huko kijana. Wewe daktari mwenye ndio inuki. Mara sara pili, sara tatu. Manzi ako namna gani? Nimemletea lunch. Ke, we kaa na lunch yako huko kando. Ala. Nasumbua mtu. Kisha hii hadi ndugu brother mpenzi mtazamaji ikafika jioni jioni. Kali napenda hapo. Hata mimi nakulaga hapo. Ke, kijana. Mwanzo wako hataki kusumbuliwa, kaa pale. Sasa kijana wetu kakaa masaa ya pili ya kwanza mpaka usiku wote. Usubuhi usubuhi ndo akaambiwa manzi ameamka.
ಒಳಗ್ ಬರ್ಬೇಕು.
Kuambiwa ameamka kuja kusema mrembo, okay, unakumbuka jana kulienda nimekuletea maua.
ಬೆಳಗ್ಗೆ.
Yaani anashangaa atamwambia namna gani? Kisha akaambia kijana wetu, mimi ndio yule kijana mwenye na ambaye uliweza kuwa ukifahamisha kuona kwamba unampenda.
ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ಗೆಲ್ಲ
Atake mimi sikukwambia ati nakupenda ati juu nakupenda. Hapana. Yaani kia mama ulimwengu. Hapana. Mimi ni juu kwetu sikuwa na mtu wa kunikaisha. Ala. Kisha babangu na mamangu wako kwa safari. Na sasa kama wako kwa safari, sasa nikaona wacha nikwambie I love you ndio nikaishe. Oh. Yaani umenibeba vibaya yeye. You wanakuinamia.
ಎಷ್ಟು ಪುಣ್ಯ ಮಾಡಿದ್ದಮ್ಮ.
Daktari akuja kumwambia huyu kijana, kama kuna mtu anakupenda ni huyu kijana. Amekesha hapa usiku mzima akigojea usikie vizuri. Agwetereire hone.
ಕತ್ತೆ ದುಡ್ಡನ್ನು ದುಡಿತೀನಿ, ನೀ ಹೇಗಿದೆಯಾ ಏನು?
Walala yae. Hakuna mtu mwenye na ambaye anakupenda kama huyu kijana. Kijana, walai mimi nikikupata ndikurugagira matumbi we. Mimi si wewe nataka. Mimi nataka huyu msichana na amenikataa. Kile tukaenda na kireba.
Propose ಮಾಡಿ
Mimi hata siwezi penda wasichana kama wewe.
ಇರ್ಲಿ ಅಂತ.
La. Mimi nataka mtu kama Charudra. Wewe dakwa. Huwezi nipenda nimefaint. Tuwage walimu. Kisha manzi akachomoka. Sasa kile kitendo kiliweza kumtia kijana wetu wazimu. Kisha manzi ikakuja na 100,000. Jure hekaria nikaukora. Kijana manzi akakuja kama hizi ni 15,000. 10,000 ni za kujibamba. Kisha hizo zingine 5 ni za zile vitu zenye na ambazo umeniletea. Na juu ninajua utanisumbua, wacha ni save uniflash namba yako kwa simu yangu. Ndio ukikuja Kusema ati unanisumbua, nitaweza kwenda nistaki kwa polisi. Niseme gaidi, kuna gaidi ananisumbua. Kai, yaani kati ya watu wote mrembo unaweza nifanyia namna hiyo? Ai, atakuja kupenda in one way or the other. Mimi hakuna mrembo mwenye na ambaye ashainifanyia madharau design kama hiyo. Huyo mrembo lazima atapenda. Charudra ke nini? Wewe uende kwa kazi yako. Ati unanipenda. Wewe kijana na concentrate na nini? Lakini akaona dimple. Akasema, "Oh, ke nini? We, hujaona? Hujaona nini? Kumbuka kuna dimples." Hata mimi nimeona. Lakini kijana wetu baada ya kubonga sana, huyu kijana kwa jina la Kajei ama ukipenda Kajenje, akaweza kufahamishwa kuona kwamba mi najua Karogi Guno. Nikiwe Karogi Guno Mutura. Mimi najua Karogi Guno Mutura. Karogi Guno Mutura sasa ndiye anakuja kumwelezea kuona kwamba ni mchawi fulani ambaye uwanga anaroga matope. Kisikia ni Karogi Matope Guno, yeye anakuanga ni mchawi wa mapenzi. Na anapatikanaga saa 6. Thaa 6 ku. Urai niambie, ni pesa ya mrembo. Unaona pale Githurai, tuthi nawe hau View Spot, bas. Pale karibu na video show ya DJ Dash, si ndio? Ndio wa Kibenya. Kwanza kati katazama akajua kijana wetu kushikanisha harusi moja sina lipagwa 300,000 bas. Na Kajei ni rafiki yangu ni uko inamia. Karogi Guno si ni rafiki yangu we utapenda. Kijana wetu akamwambia ukau Karogi Guno anaweza patikana siku kama gani hivi? Yaani na maana ni siku kama gani hivi yenye na ambayo tunaweza tukampata.
Problems ಎಲ್ಲ solution ಸಿಗುತ್ತೆ.
Welele akaambiwa siku yoyote ambayo na ambayo utasikia uko free. Muda wowote wenye na ambao utasikia uko free, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ataweza kukua akikuja na kushikanisha. Na si ati ni wewe mtu wa kwanza, hapana. Yeye na kwanza anajifanya hadi wakati mwingine ni kipofu. Wakati anakushikanisha anakuwa yeye ni kipofu, mpaka anakuwa na advertisement. Tazama shasha, kisha kwa account number, account number na contact number ndizo nyingi kuliko nywele zake. Yaani yeye ni mtu mwenye namba ameshikanisha hadi the former president. Guy, the former president, si ndio?
Professor.
Unaona Rigathi Gachagua hakuwa anaweza kujiongea. Sasa yeye akaenda akamtetea na akaweza kupata bibi harusi. Asante sana. Kisha anapenda mamazi na anapenda muziki. Ikaria. Ayaya. Kumbe anakujanga kiyoyo walala yai. Kijana wetu kumbuka ametafuta mchawi kutoka Kitengela.
ನನ್ನ value.
Huyu ni mchawi kutoka Kitengela, sio kutoka Kitui. Hapana, kutoka Kitui.
ಪಾಪ
Hao uwaga wanatafuta pesa.
ಆದ್ರು.
Kama kuna shida ya pesa, enda utafute mchawi kuliko Kitui. Lakini kama unataka mchawi wa mapenzi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, enda upande wa Kitengela. Mchawi wa mapenzi akapatikana. Haya, kijana huwezi kujitetea. Kamuuliza wewe, huyu mtu anavuta bangi? Hapana. Na unaona design yenye na ambayo huyu Karogi Guno anatazama tazama watu. Kuweza kufahamishwa digital world. Mimi naitwa Vikram, huyu naye anaitwa Kajei Ulaita. Hii roho inapenda mtu. Ngoro niendete mundu taini. Yaani na maana wewe nishasikia kuona kwamba unapenda mtu tayari. Na yule mtu unapenda pia na yeye anakupenda kama nyama. Kwende tuta nyama. Kai ugama.
ಗುರುಭಕ್ತಿ.
Tena ma. Yule mtu mwenye na ambaye unapenda anakupenda kama muthukui ama gitoero ya managu.
ತಗೊಂಡ್ರೆ ಒಂದು free.
Gitoero ya managu.
Every sitting is
Na kisha akasema, mimi nikifanya gangaganga za kwangu nataka mni promise kitu kimoja, kuona kwamba kila tukiendelea pesa zangu mnalipa in two installments, tukianzia kazi na tukimalizia kazi, ikiwa ni moja kabambe tena zaidi. Kwanza kijana wetu akafahamishwa, kama alikwambia hakupendi, make sure kuona kwamba utamface, umhakikishe amekwambia I don't love you. Akishakwambia I don't love you, huyo wachana na yeye, hakupendi. Lakini akishindwa kuja uniambie bado niko na uchawi wengine. Hivyo tu au tu bas, ndio kwanza ukimwona mwambie oe kunja va okava mwana wa inioro, kisha mwambie msichana, unajua namna gani I I love you.
ಹೇಳಿದ್ರೆ
Akikosa kukurudishia ama akikurudishia, ukuje uniambie venye na ambavyo atakurudishia. Sasa kijana wetu alikuja akahanda manzi, akamwambia mbona ile siku ile ukaniambia ati you love me?
ಒಳ್ಳೆಯವರು ಪಾಪ ಸುತ್ಕೊಳ್ಳಲ್ವಾ?
Manake mimi nilikuwa nataka kukutumia. Ala, nilikuwa nataka unigojee. Kijana wetu akamwambia msichana, sikiza, wewe sio type yangu na huna quality yoyote yenye na ambayo inaweza fanya nikupende. Huna quality yoyote yenye na ambayo inaweza fanya nikupende. Na sasa saa hii nataka ufanye vizuri, ufanye hivi, uniambie unipendi.
ಮಾಡ್ಕೊಂಬಿಟ್ಟಿರೋ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೊಂಟೋಗ್ತೀನಿ.
Nataka uniambie unipendi, na huendi mahali popote penye na ambapo kabla ya kuniambia unipende.
ನಂಗೆ
Kijana wetu akamwambia msichana, usiringe, ala, mimi niko na nyanya mrembo kukuliko.
ಒಳ್ಳೆಯವರು ಅಂದ್ರೆ
Oh, shosho yako ni mrembo kuniliko. Enda uambie shosho yako akwambie hivyo na usiwahi niongelesha. Wala yeye. Oi, Johnny Baki. Oi, usiwahi piga simu karibu na mimi.
ಹೋಯ್ತಾ.
Wala yeye, ati unanipigia simu unanipiga makelele una sauti sauti. Oi, munene, munene asante. Oi, nilikuwa sisikia hiyo vizuri. Sasa umenigonga sikio, ikaanza kusikia vizuri. Kai, unataka pesa ngapi? Mungu akubariki wewe. Jitako Johnny Baki.
ಇಲ್ಲ.
Johnny Baki. Si unaona kama hiyo kofi nimepiga Johnny Baki.
ಎಲ್ಲ ಮಾಡಕ್
Nitakupiga makofi mbili, hiyo kichwa yako ianze kwenda vizuri.
ಎಷ್ಟು ಕೆಟ್ಟವರು.
Uguo nikupiga ya kushoto na nikupiga ingine ya kulia, na hakuna kitu chenye ambacho utadu.
ಅದನ್ನ
Mwanzo wetu akamwambia, masaa yangu ya kuhusiana na wewe imeisha, tuonane siku ingine.
Workout.
Kai, mimi msichana, mimi ananiambia ati anipenda na ananiambia ati anamwestia masaa. Kabwa cheki, msichana asikusumbue, msichana asikusumbue hata kidogo.
ಅಂತ ಕಣ ನೀನು ಅನ್ನೋದಲ್ಲ
Wasichana wa siku hizi wanataka kupelekwa date mahali ukamhili akaona unampatia chakula, na sasa nataka unilipe.
ಮಾಡ್ತಿದ್ದಿ. ಅವಳೇ
Sasa umekaa sana bila kunilipa. Uende mkaisha mahali na uhakikishe kuona kwamba umempiga busu. Ukimpiga busu uone imebrobro, ujue huyo anakupenda. Asante sana. Basi ndugu baranda, mpenzi mtazamaji, hata tukiendelea kuwa tukinyonya raha, ikiwa njia nyingine moja kabambe tena zaidi, ndugu dadangu anti kamza bibiri msaikani aje. Asante.
ಥಿಯೇಟರ್ ಸಿಗ್ಲಿಲ್ವಾ? ಅಯ್ಯೋ.
ನಾವು
Maridadi. Asante sana. Kumbe kijana wetu aliweza kufahamishwa, ukitaka kukuwa mromantic, ukitaka kuwa romantic na manzi wako akupende mara 70 na 10. Ukitaka uonekane wewe ni mromantic, unasema tio una hiuri unahutia mokonyo, una hiuri unahutia nyago tu. Yani ni lazima ufanye kitu moja. We, hii klabu unajua ni ya Man U. K, hii ni Arsenal. Watu wa Arsenal oye! Mtu wa Man U anatusumbua. Oh, ni wa Man U. Achana naye, achana naye. Bas, unaona sasa ukitaka hapa lazima upende, unanipenda. Wewe wa Man U. Ulisema ni wa Man U kwa klabu ya Arsenal. We, mlienda kwa movie, ulimpeleka movie siku gani? Tulikuwa tunaona mpira ya Arsenal.
ಎಲ್ಲ
Lakini Arsenal ilipiga Man U bao 17.
Kamala.
Ukimtu unawatia udi ya mpira, hapo ndipo uliangukia. Niongeze 200,000. Niongeze 200,000. Na ufanye vizuri, umpeleke video show yake DJ Dash. Achana na ya DJ Christ. Hapana.
Cinema ನೋಡಿದ್ರೆ pregnant
Wewe mpeleke kwa yake DJ Dash. Uone manzi mara 27. Manzi ni wako. Believe me not.
ಗೊತ್ತಾಗಿಲ್ಲ.
Ke, bila za kasirika. Wewe tukarankarekaroghi, karogi sikasirike. Nisaje kuwa napatia mtu advice, mtu kila wakati anaenda kuturuma moto. Yaani kila wakati anagonga nje, anauma nje. Na kwa bibi kijana, hebu kwanza nilipe pesa ya zamani. Nilipe pesa ya zamani. Ala. Nilipe pesa ya zamani. Na kisha kijana akafahamishwa, ukitaka vizuri manzi ya kupende tena zaidi, mpeleke kwa restaurant. Unaona ukiweza mpeleka kwa restaurant ama mpeleke kwa movie, hivyo hivyo bas itakuwa iko fiti. Na kijana wetu akaweza kufahamishwa kufanya kama venye na ambavyo aliweza kufahamishwa, akaweza kuwa akipeleka manzi data, ikiwa nzi nyingine moja kabambe tena zaidi kumpeleka data, manzi alienjoy.
ಮಾಡ್ತೀನಿ.
Yani manzi alikuwa anashinda na smile, mpaka kijana wetu anamwambia niambie you don't love me.
ಕೆಲ್ಸ
Ndio tukue tu ukue uko iko. You can't tell me that you love me. Manzi wetu akamwambia ke nini? Mimi sikupendi. Ala, kamwambia hapana. Wacha kuniambia na Kihindi, niambie na Kizungu venye na ambavyo unaniambia you don't love me. Ndio nijue unipendi.
ಕೈಲಿ
Ala. Lakini mbona una concentrate na mimi kama nimegongwa, kama unipendi? Tell me that you don't love me.
ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಳ ಜೊತೆ ಪಾರಿವಾಳ
Ala. Mimi sipendi naenda na watu tunahenwa.
ನೋಡ್ತಿದ್ದೆ.
Hapana.
Napenda tunatoka tukiwa bro. If you don't love me, you don't love me. Na tunamaliza hizo story. Oh, unataka nikwambie you don't love me? Nunua kahawa ingine. Ke. Asiliambia ne njogu. Ala. Pesa sio njugu.
ಬಿಟ್ರಾ?
Nikitaka kitu nataka uniambie ati you don't love me. Tio nunua kahawa. Ke, sikwambii. Karoguo.
ಎಷ್ಟು ಸಿನಿಮಾ ನೋಡಿ.
La, sikwambii. Karoguo. Kama sikwambii, kama nimekasirika. Na kama ununui kahawa, hata mimi sikwambii. Kisha manze akamwambia kama hutaki kununua kahawa, basi nimekumbuka kuna mavazi nataka uende uninunulie. Asante sana mzee, kama yukwenda kuanguka, kijana wetu akamshikilia. Hivyo ndivyo manze aliweza kumfahamisha kuona kwamba mimi sijaanza atikuwa na kufuatilia usiku wa leo. Upande wa kando basi ninaona tayari kuna watu wanaendelea na Vuna Enterprises. Vuna Enterprises inaendelea kuwa akapakiza watu chapa. Kuna wakati ulikujanga design kama hiyo ukonkoria mzee, wakati ulienda ukaiba bibi harusi ukaenda ukawashikanisha. Hizo ndizo siku zenye na ambazo niliwezanga kuwa nikikuona. Asante sana. Kisha ukaenda upande wa nje ukapepeta huyo mzee. Je, ulikuwa unajifanya ati yeye ni bega? Hapo ndipo nikakuchukia.
ಯಾರು ನಂಗಷ್ಟು.
And I don't love you. I don't love you at all. No matter what comes. Mimi sikupendi. Na hutaniforce niseme ati nakupenda. Hapana, mimi sikupendi na sikupendi.
ಹಿಂಗೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರ
Wallahi. Kisha kijana wetu kumbuka aliambiwa ukitaka lazima mpeleke kwa mall. Akauliza ulijaribu tu moja hii na kulita. Angalia ng'ombe. Ile siku unampelekanga hoteli ndio unampelekanga kwa restaurant. Unampeleka hadi shopping ndio asitumie pesa nyingi. Weka hiyo topo mudhi yako. Kwani unafikiria namna gani? Mimi naweza kasirika nikupige. Enda uchukue hiyo manze umpeleke, uende ukimpelekanga mpaka uweze kuwa ukimpeleka upande wa pili.
Sir love ಗುರು sir, ನೀವು ಇಷ್ಟೊಂದು ಟೆನ್ಷನ್ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಹೆಂಗೆ? ಏನೊಂದು 5,000 ರೂಪಾಯಿ
Pahali atanunua nguo. Oh, nikimpeleka anunue nguo atanipenda? Si ndio? Ukimpeleka anunue nguo atakupenda mara 12. Asante sana. Walalai. Kijana wetu akaangalia akaona, kumbe nikiweza mpeleka anunue nguo anaweza nipenda. Haisho. Haisho. Kwanza akampeleka muziki. Kumbuka aliambiwa uchunguze kama mwanze anapenda muziki, umpeleke akasikize muziki. Kama anapenda kununua manguo, umpeleke anunue manguo. Kama anapenda kupigwa picha, umpeleke apigwe picha. Kumbuka kijana yeye ashaamua kuona kwamba manzi wetu alimwambia ati anampenda, lazima atajiripishia venye na ambavyo awezavyo. Walala yai. Kisha kaona upande wa pili kuna mpaka viatu. Kamwambia wewe, anko guka yako aliniambia kama kijana ni hata kwa lazima kununulia hii mchongo ya Mungu.
ಯಾವ್ದು ಹುಡುಗ?
Ni benki umeona?
ಆನೆ.
Ni benki umeona? Msichana, unasiaga pesa kama kisiagi. Nisikize na unisikize vizuri. Reason and reason careful.
ಎಲ್ಲ
Reason and reason carefully.
ಆಯ್ತಾ?
Mimi sio baba yako. Mimi ni mama yako. Hapana. Sikiza na usikize vizuri. Nimeenda kurudisha hizi vitu ujinunulie. Sasa kumbe nao hawa wako mtaa, kumbe wanaona kila kitu chenye na ambacho kijana wetu anafanya. Asante sana, maridadi kabisa. Kisha nako kumbe sasa kuna kihuri aliiba bag, kuiba bag akachomoka mbio mbio. Kijana wetu akakumbuka DJ Dash alisema, ma ukitaka manze aone uko romantic lazima ujue unaweza mwekea security. Kumbe na wao magaidi unaenda kumkamata anarushia mwingine bag. Kijana wetu akasema rusheni kabisa, lakini lazima wa mission tambamba. Ukishika kimago anarushia kanyogote, ukishika kanyogote anarushia mokogogo. Walala yae mokogogo akaibamba. Naye kijana wetu bado wako kagurundaithia, walala yae nikagurundaithia shasha. Kufika upande wa chini akamrusha design kama hiyo, kumrusha naye akarushia nani? Wanyoike design, walala yae Wanyoike. Wewe utapata bag. Oh, sitapata hii. Hata wewe alala yae wewe acha kunijonga kama sitapata bag lazima ukufe. Walala yae. Kufika nako upande wa chini anaona msemi wako na Wanyoike wanachomoka mbio mbio kwenda kukamata msemi wa gunyo. Asante sana mama, kama huyo mjamzito. Wewe mama, siwezi penda hiyo hukufe. Huyu kijana, Mungu akubariki na baraka sita. Kisha na upande wa pili anapatia na bag. Chiki design. Walala, kijana wetu akaona Okay, hivyo ndivyo mnafanya kabla ifike chini itanipata upande wa chini chini sasa. Keti sasa. Walala yai. Manzi wetu naye kuona design kama hiyo, mapenzi ikaongezeka mara kuburi. Musabitali wagunywe. Leteni bag. Oi, mimi sipendi ukichapa watu. We, mwaga gogo, leta bag. Manzi wetu akamwambia yani, uibiwe bag. Yani huconcentrate na mimi hata kama nimechoka. Una concentrate na bagi. Walala yai. Ataki kwanza akaamua kuonyesha kamjeshi. Walala yai. Siku nyingine wewe umeibia bagi. Sio mimi sitawapepeta. Hapana, ni wewe utawapepeta. Kisha wai kai. Ni mimi nimegonga hivyo. Si ndio? Kisha wewe mwingine lazima mgonge. Design moja amare dadi. Sasa manzi wetu mpaka alianza kufall in love. Kisha huyu unaficha nani? Unafichia nani? Apigwa kofi. Kisha vipi? Na hiyo limeonekana wala yai. Manzi wetu akaanza kuandalia. Asante sana. Manzi wetu kumkaribia kijana wetu akafall in love mara 52. Wala yai. Asante sana. Wewe wacha ujinga. Asante. Wewe wakati tu wanaendelea design kama hiyo, hapo ndipo manzi anaendelea ku fall in love. Wewe chunga. Sasa gati ya ligi. Wala ifanye hivyo tena. Mama mama iko ligi. Kisha kijana wetu anajifanya tu ni magaidi. Kisha wewe huyo magaidi, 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 magaidi fanya namna gani? Asante sana. Naye manzi wetu kumbe alienjoy. Kumbe kumpiga pika mara moja. Alimagine atampiga tena na tena. Kisha ndo anasema lazima lazima nini? Hali mo kara wiguno namna gani? Mtu ni wangu na siachilii wala yai. Asante sana.
ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಇದ್ರಂದ್ರೆ ಮೊದ್ಲೇ ಹೇಳಿಲ್ವಾ ನಾವು ಕೆಟ್ಟವರು ಅಂತ? ತಗೊಳ್ಳಿ.
Kijana wetu akamwambia ndio hiyo bagi yako. Kisha manzi wetu akamwambia mimi hata sijai kupenda. Mimi sipendi watu wanapenda kupigana. Kisha kufika hapa for the first time ever. Manzi akamfungia jicho. Asante sana. Hiyo ina maana gani? Manzi pia vile vile asha fall in love na kijana. Kijana kusema nini na akina Karogi Guno? Amekwambia nini? Amenikiss. Hata mimi nimeona hiyo. Nimeona huyo msichana anakupenda. Lakini lazima kama msichana anakupenda, lazima akwambie story za mama yake. Hata umuulize kama mama yake anasema utaolewa siku gani. Ukisikia mama yake amesema anapenda mtu wa kanisa, uachane na huyo msichana ama kuja uwape advice nyingine.
ಅವಳು ಎಲ್ಲ ನೋಡ್ಕೊ
Eti saa hii. Kisha Karogi Guno tu akiongea dakika 5, ndugu brother mpenzi mtazamaji, lazima aweze kutaja pesa. Kwanza akasema naenda kushikwa na heart attack juu sina pesa.
heart.
Ndugu ka heart attack kunyita. Hiyo bila ke. Hawa watu mnanibeba ujinga.
ಹೋಗಪ್ಪ.
Kumbe hizi siku tatu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ameweza kuwa akitumia chapaa kwa wingi. 60K. Ati ni advice yenye ambayo anasukumiwa na Karogi Guno. Sawa, akipatana lazima anaweza kuwa akimpatia chapaa. Wakienda wapatane cha anampokeza chapaa. Akienda wapatane tena anampokeza chapaa, ikiwa nzai nyingine moja kabambe tena zaidi. Wallahi maridadi kabisa. Kumbe naye mamake kijana alikuja akampigia akamfahamisha kuona kwamba mam, unajua ni hao nimepata mrembo.
almost
ಯಾವ caste ಪರವಾಗಿಲ್ಲ.
Yani ina maana nimepokea mrembo.
అంటే
This time round mrembo ni wangu na ni wangu. Lakini akiendelea kubonga na mamake kuna kitu aliona. Aliona nini? Tizama, design gani? Ate? Karogi Guno na Kajei wako meza moja hii, wanafanya nini? Mokoro warana. Mokoro tulia. Akakata simu na kisha sasa this time round akawakata. Maza akamwambia gai wathoka oguo. Mazi ashaona kijana wetu sasa anajaribu njia atahepa. Nakumbuka kina Karogi Guno wakiwa na Kajei hawajamuona kijana yetu bado. Hapana, bado wametulia design kama hiyo. Yani hawa wanaendelea tu na udaku, yani tuna story mingi kutulia tulia design kama hiyo, wanapiga piga story, wanasema sima mawili matatu bila kujua ni namna gani. Walala yai. Kisha huyu akamfahamisha, wewe wacha ujinga, ukitaka manzi kupenda ni mara moja tu. Go mwambie manzi, you see me, I see you, I love you 10 times.
I love you.
Kumbe akikumbuka wenye watu washamwambia design kama hiyo wanakuanga na dimples. Na manzi Ako na dimples. Akajua we unaniambia unanipenda na uko na dimples, utakuja kupenda. There is no way it can go like that. Haiwezekani. Nimechoka kubeba ujinga. Mimi kuishi nikibeba ujinga. Mwanzo wetu nijaribu kuambia kumetoka. Woi, kaje twathira. Aome mwathira. Walalai. Woi, nitwathira. Walalai. Oh, kaje, eh? Karogi Nguno na wewe. Mimi hata sina shida na manzi. Eh? Sina shida na Karogi Nguno. Kajei. Na wewe ni beshti yangu wa kiti cha kwanza. How can you do this to me? Kumbe hii ndio karata, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Wanga wanachezea watu huu mtaa.
ಊರ್ ಕಣ್ಣು
Kisha akaambia manzi, kuwahi nikaribia tena itakuwa ni kofi. Kwanza kutazama Karogi Nguno akakumbuka katika kijiji chenye na ambacho alikuwaga, Karogi Nguno ndiye alikuwa anauza mitura. Hivyo ndivyo alikumbuka. Kisha akakumbuka manzi wetu pia naye vile vile. Yeye manzi wetu ndiye alikuwaga wako in love na akakosa kuingia campus juu yake. Kisha akatazama manzi wetu design kama hiyo. Manzi akaambiwa, wewe kuwahi niinulia mkono design kama hiyo nikiongea kwanza tapika pesa zenye zote na ambazo nimekupatia. Woi, nimetumia kulipa mkopo ingine, ninajenga nyumba huko kwetu sana. Kumbe ulikuwa unapikaga mitura ukakuja huku ukaanza kujiita mchawi kutoka Kitengela. Sasa wewe ndiye mchawi. Eh? Wewe ndiye mchawi. Hapana, it can never happen. Na ni lazima utakuja kuwa ukipenda.
correct.
Kuja kumfahamisha tu design moja round and clear, kuwahi ni karibia tena wewe na wewe utakuja kupenda.
Direct ಅಂದ್ರೆ ಈ ಡಿಂಪಲ್
Kisha akamtazama design kama hiyo na kisha akaendelea upande wa pili, ndugu dadangu anti kamza village misaikani aje walala yai.
ಅಂತ ಒಪ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ತಿದ್ದೆ. Rama Ram
Kisha akamwambia Karogi Nguno utapenda na wewe Kajei utapenda na wewe manzi, kuwahi nikaribia, wacha kunikaribia, nikijua uko Kitengela na mimi ninaenda Kitengela hii, nikupate hiyo Kitengela utakuja kupenda.
ಅಣ್ಣ ಬಡವಲೆ ಕಸಡ.
And that's
ತಾವು hospital stretcher ಮೇಲೆ ಮಲ್ಕೊಂಡಿರಿ ಏನಂದ್ರೆ
is not a request, it is command.
ಈ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ
Kuwahi nikaribia tena utakuja kupenda.
patient.
Na wewe Karogi Nguno, hiyo ni kukupapasa. Siku ingine utakuja kupenda. Ile ukaje tena ukaje tena. Kisha manzi akasema, oye, na vile nilikuwa nimependa kijana mzuri. Mara wa mwadhuru. Kumbe na yeye manzi alikuwa sha fall in love. Na yeye sister yake akakuja akamwambia, kwanza huyu ni mamake, akamfahamisha oye. Kisha sister yake akakuja akamwambia, kama ni stori za girlfriend na boyfriend, sistangu wasikusumbue. Mimi kuna boyfriend aliishi kunisumbua na kumbe alikuwa ananitumia, hakuwa ananipenda. Mtoto wangu, niambie tu kweli, kama ni manzi anakutumia, kama ni kijana amekuwa break. Mi si kijana. Okay, ni kijana unapenda? Mi siwezi penda mtu. Kisha akaambia manzi, wewe. Yaani anaongea na mama yake design kama hiyo hadi anasikia vibaya, dogo brother mpenzi mtazamaji. Walala yai. Kisha kumbe leo hii, dogo brother mpenzi mtazamaji, kwa kina kijana wetu kulikuwa na sherehe na manzi mwenye na ambaye anajulikana kama vile Sauna ni besti yao, na Sauna akaweza kuwa akimwalika kwao manyumbani. Asante sana. Ikiwa basi design moja maridadi tena zaidi, na ikawa ndivyo hivyo. Kumbe kwa kina kijana wetu kulikuwa na engagement ya Kamanzi Ketu, na basi Kamanzi Ketu kakaweza kualika, kakamwambia niendelee kuhika wala yai.
ಮಾಡಿ ನಾಳೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು
Kisha naye mama akauliza, we huoni hawa mamanzi ni warembo tena zaidi? Si ungeambia ngarao manzi moja akuje apatwe na brother yako tuweze tu tuongeza karamuno wala yai. Kisha mama akamwambia, akaambiwa na manzi wetu, siupange kasherehe kisha tuwaite na bro atakuwa kwa zenye hizo. Kisha manzi wetu na yeye kichomoka tu design kama hiyo, anakumbuka tu venye na ambavyo kijana wetu alimwambia, anasikia kutokwa na wazimu. Kisha nako kwa kina kijana wetu, kumbe ni kwa tempo fulani ambako hiyo tempo lazima waende kujifunga na waende kuwa wakiisababisha kusababisha. Lakini kijana wetu kufika leo hii alikuja akapata kiritu ili ngomere, akajua wewe Utapenda. Uliweza kunipia pesa na Karogi Guno, na this time around uko kwetu manyumbani. Eh? Wacha kwetu, uko kwa tempo. Umejifanya nyoka figo dhakara.
Love matter.
Eh? Umejifanya nyoka figo dhakara na unakuja ara zenye hizi.
Help.
It can never happen. Wewe lazima utakuja kupenda. Wewe nyoka figo dhakara. Mzote kuja kumwambia hapa tuko na Wanjiru, hapa tuko na Mugeshi, hapa tuko na Karogi Guno, hapa Usini introduce. Sitaki introduction.
ಆಗಲ್ಲ.
Hataki introduction kwa nini ndugu brrr?
ಆದ್ರೆ ಅವ್ರು ಎಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ತಾರೋ ಅನ್ನೋ ಭಯದಿಂದ ಆತರ ಮಾಡಿದ್ದು ಅಷ್ಟೇ.
Asante sana.
ಹುಟ್ಟೋ ಮಕ್ಕಳು ಮೊಮ್ಮಕ್ಳಿಗೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಅವ್ರನ್ನ.
Sasa kama zeketu ndugu brother mpenzi msemaji, kalikuja kakaambia kijana, mimi nilikupenda na moyo wangu wote. Wakati ulikutukuta tukipiga story, ndio walikuwa wananiambia tukuchezee, lakini mimi nikakataa. Sister akamwambia, wewe kujaribu kuchezea brother na unataja hilo jina.
ಇದೀನಿ ತಾನೆ.
Wito ndonge ukanyoka vi. Nyoka vi kwa yadithereria. Kwetu huwezi kuja. Nyoka vi kwa yadithereria. Kwetu umekataliwa. Kijana wetu akamwambia wana, Si nilikuwa na Karogi Guno Si mlikuwa mnakula mkichakaga Si uliniambia unipendi Enda kwa hawa dhi.
ಅಣ್ಣ.
Enda na uende saa hii. Hakuna stori za kesho maua mau. Hapana, enda na uende saa hii.
ಅಲ್ಲ.
Walala go and go right now. Na kijana akamkataa, lakini kijana mwanzo akasema huyu ndio mimi napenda. Pengine nilikuwa sijui kwambia. Gai paka wakajua wai kijana. Yeah. Asante sana. Kisha akapatiwa hug tight. Hug tight. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, a very good hug. Kumbuka kupata hizi haga. Hadi anko dikoria na kwa Yani alisukumiwa hug tight na harusi ikaanza kupangwa papo hapo.
ಮಾಡಲ್ಲ. ಒಬ್ಬ ಅನ್ಯ ಜನ ಆಡ್ಕೊಂಡು
Hakuna ati stori za kugojea tena. Hapana. Kwenda kwa kina manzi wetu.
ಹೇಗ್ ನೋಡ್ಕೋತಾನೆ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಹೇಗ್?
Manzi akaenda akasema kwao kuona kwamba anataka kuolewa. Ke we umesema tu huyo kijana hana kazi. Huyo kijana le ulikuwa unauza mitura kwa Cairo. Ulikuwa unauza mitura kwa Cairo stage. Si ndio? Na baba yako alikuwa anachoma mahindi. Enyewe babake akasimama akasema enyewe we hata nikikubali uoane na huyo. Ulikuwa unafanya kazi gani? Si ulikuwa unachoma mitura kuuza makaa. Mani tigai kodi ni kodi ya hotel kunikumbusha. Lakini si nilienda kwa jeshi. Ndio, ulienda kwa jeshi, lakini ulienda kwa jeshi baada ya kuuza mitura na makaa na kupata bibi mzuri. Haya sawa, naenda kulala. Manzi akajua maridadi kabisa, ikawa ndivyo hivyo. Manzi wetu harusi imepangwa na ikawa imepangika ponge ponge. Ikianza nyingine moja kabambe tena zaidi. Naye kijana kwa jina la Makogogo akakuja akasema design kama hiyo, wala yai. Naye sasa babake akakuja akasema, kijana wangu urui madama zaida, wallahi huyo manzi asiolewe huko, kijana wangu hana kazi.
ಸಮಾಜ ಸೇವೆ
Ah, kijana wetu atapata tu. Mzee akasema kijana atapata. Wewe mzee unakula keki. Wewe mzee utakula keki. Wewe tafadhali sitaki wewe kula dunia. Ah, hadi kijana akasema ona hebu kuru. Nikio baadaye tabukuru. Yaani mzee anaongea kitu haina sense. Wewe kisha nini? Shika chai. Sasa mimi nashangaa nitaolewa na mtu hana kazi. Nini? Chana na stori za kazi hapa.
ಇದನ್ನ
Lazima ukinioa kuwa na kazi na ukuwe mzee wa kunipenda kama venye unanipenda, sawa? Nyamaza.
ಹೇಳ್ತೀನಿ.
Ama ushike chai yako ukunywe, mzee wa kujikwenda. Unasema mashaki. Unasema mashaki.
ಆಸೆ ಕುಂಕುಮ
Ndugu brother mpenzi mtazamaji, na unajua mashaki ni nini? Mashaki ni zile vitunguu mrefu mrefu ambazo zinakaaga mshogoro.
ಹುಡುಗರ್ದು.
Alifahamisha tu live live. Hiyo inakaa mashaki. Na usiniletee story tena. Wewe nenda. Walalai. Ikabakia basi ndivyo hivyo. Lazima wangeweza kuwa wakipanga harusi upande wa pili, waweze kupanga ipangike, apange pange. Ikianza nyingine moja kabambe tena zaidi, na wakaanza sherehe, wakaanza kupanga harusi. Walalai. Na kijana wetu ashangukia mrembo. Yani ina maana shapenda mrembo, na akishapenda mrembo bila kupoteza muda lazima awe akimoa. Sherehe zikafanywa, wakasakata mziki, Akaweza kupata mrembo ikiwanza nyingine moja kabambe tena zaidi. Walala yae, mpaka mama akaweza kunaiza. Kisha harusi papo hapo ikapangwa na ikasemekana kesho ndio harusi. Kijana wetu amefanya engagement.
Thanks uncle.
Kisha anko anashangaa, lakini anko, huku brother mpenzi mtazamaji, nataka unisikize na unisikize proper. Anko alikuja na akafukuza watu wote for the first time ever, akasema anataka kubonga na huyo kijana. Yaani akasema ina maana akafukuza kila mtu. We Vikram, kuja hapa. Akakuja akamwambia Vikram, Vikram, nimekuita mara ngapi? Anko umeniita mara mbili.
ತಮ್ಮ ಹತ್ರ.
Sikiza, nataka unisikize na unisikize vizuri.
Thank you.
Kutoka ile siku nilioa bibi yangu sijawahi kumwona akilia, lakini leo nimemwona akidondokwa na machozi. Nataka unisikize na unisikize vizuri. Mama yako ameweza kukuwekea hii gym kwa shanga na goggles na saa zenye na ambazo aliweza kupewa katika harusi yake. Kwa hivyo nataka ufanye maridadi na ufanye design nyingine moja kabambe tena zaidi, uweze kuhakikisha umefanya juu chini, umefanyisha hii gym kazi hadi imeweza kukupatia pesa zenye na ambazo utaweza kurefund yako anti yako. Sawa, huyo ni bibi yangu na ninampenda na hata wewe nakupenda, lakini this time round usijaribu kumfeel, na kumbuke umeweza kupata responsibility.
ನಿಂಗೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಅಂದ್ರೆ
Umeweza kupata responsibilities kama baba ya mtu na kama bwana ya mtu. Sikiza na unisikize vizuri kijanangu, sina kijana mwingine mrefu kama sina kijana mwingine. Hadi yangu akiongea yale maneno akadondokwa na machozi. Oye kijana, akamwambia sikukupeleka kwa wanajeshi wa kukuchukia, hapana, nilijua utapata bibi na anaweza akakupata bila chapa, na nimeenda. Oye, mpaka kijana wetu akaweza kubrobro. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, sasa kijana alipatwa na stress, akaanza kushangaa nitatoa wapi makastoma wa hilo juu. Hajawahi kosa usingizi juu ya stress, lakini this time round aliweza kupatwa na stress, akapatwa na stress, usiku mbili zikaisha, akiitwa na birthday yake, yani bado amekasirika, yani mpaka for the first time akauliza, badala msave hizi pesa mnipatie, mnaninunulia keki. Mama yake mpaka alishangaa, akashangaa, gari gani? Walalayai. Kisha kijana akaletwa design kama hiyo, walalayai. Mabeshte wake wamekuingilia design kama hiyo na ameweza kufanya engagement. Yaani ina maana gani? Akaambiwa wacha kufanya engagement. Twende ufanye engagement sahihi. Na this time round umeweza kupata direct translation ya kuelekea kwa wanajeshi. Sio kesho. Hiyo hii barua, hii barua jeshi. Na venye hata umelikuwa umenifungulia juu. Lazima uende kwa wanajeshi. Lakini kumbuka juu ya msomo wenye na ambao aliweza kupatiwa na anko yake. Hata sio yeye alisema mara mbili hataenda.
ಸುದ್ದಿ ಇದೆ.
Alisema hataenda, kisha akasema mara 12 kuona kwamba ataenda.
ನಿಮ್ಮ ಹುಡುಗಿ ಯಾವ್ದಾಗಿದೆ?
Kisha anko akapiga simu akasema kuona kwamba kwa ile familia nyingine kuona kwamba kijana wetu angalau umepata kazi na itakuwa basi ni design nyingine moja kabambe tena zaidi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, na basi watu wakakuja kumsindikisha wala yai na father in law wakakuja akaambiwa kuona kwamba kwa kina father in law watu wote wanakuwa ni wanajeshi. Yaani mama Roda alikuwa jeshi, sasa ndio utapata maisha mzuri.
Hindi.
Akamwambia ndio nitaenda kwa jeshi, lakini nikiwaisikiza mtu ati amekuuliza ati jusi yuko atakuja kupenda. Hadi kale kamanze kakakuja kakabambika. Wala yai, unaona ni kama mtu kanapenda tudogi. Akamwambia we weka butina chini. Wala yai. Kamanze kuja akamwambia jujai nipea busu, kadogi kamenipatia busu. Wala yai. Lakini mzee wetu akuja akamwambia sasa unasikiaje kama unaenda kwa jeshi? Mzee wetu akakuja akamwambia Tuchore venye utaenda kwa jeshi. Nini? Si ndio babako alichora? Hata una support niende kwa jeshi. Na mimi nikienda kwa jeshi naweza kutoelewa.
Congratulations ಅಂತೆ,
Lakini kijana akafahamishwa na mazee, calm down. Nina calm down, calm down nini?
ಗಂಡಾಗೌನ
Haijawahi onekana. La. Kama mimi sitaki kwenda kwa jeshi, hata bibi yangu hafai kwenda kwa jeshi. Ona kaua kanina ndukorage. Ungiwa hata ndiwezi kwa jeshi. Walalai. Yani akaweza kutoa hasira zake, lakini manzi aliambiwa enda convince babako venye na ambavyo sitaenda kwa jeshi. Lakini manzi wetu akamwambia, sasa wakati hutaki kunioa, ni sasa. Wakati wenye na ambao hutaki kunioa, yani unataka nikae namna hiyo, hutaki kunioa, ni sahihi. Kwanza akafahamishwa kitu cha kwanza, kila August mwezi wa 8 wanaume wenye wote na ambao ni wa familia yetu huanga tunajifunga siku 4, na hizo siku 4 huanga tunaimba national anthem, na tukiimba ile national anthem tunakuanga tukimbia nchi yetu. Nikuhata ngoye, yani mwafaka aguaguo. Na kama hutaki kunioa, wewe kataa kwenda kwa jeshi. Ujue hata chenye na ambacho niliconvince babangu nacho kikubwa ni kuona kwamba utakubali kwenda kwa jeshi, na kama utakubali kwenda kwa jeshi lazima atakukubalisha unioe. Ikiwa njia nyingine moja akabambe tena zaidi. Walalai. Na basi ikawa ndivyo hivyo, kijana wetu ikawa ni moja kwa moja akasindikishwa aweze kuchukuliwa na train na kisha aweze kuelekea kuona jeshi. Walalai. Kisha paka beshte yake Kajama yuko pale jugo barada. Mpenzi mtazamaji, kuja akamwambia baba, ndio sawa, mimi nimeenda kwa jeshi na sitawafail hata kidogo. Hivi yake la sikutaki tu nyumbani kiweza endelea kukaa huko, unaweza sema umejilishuku, yaani unaweza sema utaki hizo story. Enda kwa jeshi kijana, wacha kubonga tafadhali, chukua nguo moja kwa upili bye na uweze kuelekea kwa jeshi. Yaani nyinyi wote mnipende, mnanisukuma na mnanituma kwa wanajeshi. It has never ever been seen. Kisha nako upande wa pili wewe. Yaani mtu anasindikishwa nao watu wote, na kumbe hata yeye ni kusindikishwa, amesindikishwa. Mtu anataka kwenda kwa jeshi ya kazi namna hii, he can never be a mojeshi. Unasema nini? Ndugu korona, nikukohoa nimekohoa.
ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಇಡೀ ಏರಿಯಾಗೆ ಕಾಟ ಕೊಟ್ಟು.
Kwa nini? Manake wanajua kijana wetu yeye ni mmoja kati ya watu wenye na ambao wanakuanga ni mahatari kubwa. Wala yai. Akafahamisha kijana tuende kwa jeshi, mojeshi kuvuka. Yani mojeshi kuwa hatari, mwanajeshi ni wewe. Na basi ikawa ndivyo hivyo, lazima angeweza kuwa akikubali na aweze kuwa akielekea kwa jeshi. Twende twende basi. Na kisha wakachukua train design kama hiyo na wakaweza kuwa wakitamburuka. Bye bye mom, bye. Chukua maua hiyo uweke kwa bag na uhakikishe kuona kwamba unaomba kila siku. Yani alimwambia kitu chenye na ambacho mama zetu wanga wanatuambia wakati kama mimi nilichomoka kule kwetu upande wa Gishagi, Kiamashagi, Kianyamaine. Mimi nimetoka Kianyamaine, hivyo ndivyo niliweza kufahamishwa. Lakini kufika Rusiwezi huku barabara, mpenzi mtazamaji, kumbe nacho kuna kikosi kingine kimepeleka Kamanzi kwa jina la Samantha Unyo Unyo. Kuna Kamanzi kwa jina la Samantha kanatafutwa ardhi mwezi, inasemekana kalicheka wazee wakiongea. Manzi amecheka wazee wakiongea. Sasa ile kutafutwa na tafutwa. Mkongo ako wapi Samantha?
ಎಲ್ರು alert.
Kama Samantha, lakini kijana wetu akaona magaidi, akaona yeye hata shindanilia na magaidi sana. Lakini kisha nikatazama design kama hiyo, akaambia wewe komanda. Oh, kumbe ni sema unasema namna gani? Unasema namna hii. Twende namna hiyo. Kisha akamwambia wacheni tupande kwa train kisha tuweze kutamburuka. Lakini kijana wetu akiwa ameendelea tu kubonga bonga na komanda design kama hii, wale magaidi walienda na wakarudi na Kamanzi wakiwa wamekabamba, wakisema kuona kwamba ati Kamanzi kamecheka wazee wakiongea. Kamecheka wazee wakiongea na kana wabembeleza. Oh yeah. Unaona ni Kamanzi kadogo, ni Kamanzi gagu na nini ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kamebambwa design kama hiyo.
ಅಂಬಲ್ ಕಣಿವೆ ಡಕಾಯಿತ.
Akaweza kufahamishwa wewe, achana na kusaidia watu, mwanajeshi hufai kuingilia kesi yote yenye na ambayo hujui. Oh, nikiwa mwanajeshi sifai kuingilia kesi yote yenye na ambayo sijui. Kama Sifai acha hata kama nataka kulipiwa. Kisha gaidi akapika mawasiliano akasema kwene kwamba yule manze Madheka Samantha Madheka ameweza kubambwa. Design kama hiyo, there is no way unaweza ukacheka wazee wakiongea. Kijana wetu ulisikia vibaya, lakini hakuweza kufanya kitu, akaweza kusema haidhuru, haisuru, sitafanya kitu. Kisha akaendelea. Kumbe alijifanya ameingia, lakini yeye kuacha mtu kwa shida, hiyo inakuanga ni historia. Asante sana, maridadi kabisa. Manake design kama hiyo, magaidi kamoja kamoja.